Unatizama Fizi Empire TV. Ili wa kwanza kupata habari zetu, hakikisha una subscribe channel yetu.
Ni muda mzuri wa wewe kuweza kupata taarifa habari katika lugha tukufu la Kiswahili. Msomaji wako ni mimi Safari Alimas, na habari zetu zitaanzia na huko Baraka ambako mwanafunzi mmoja wa chuo kikuu cha Kiganga ISTM mjini Baraka amejeruhiwa kwa risasi zilizosikika jioni ya siku ya tano hii ya tarehe 11 Aprili 2025 mjini Baraka. Kwa jambo hilo, uongozi wa chuo hicho umetaja kupokea kwa shingo upande kitendo hicho. Katika mazungumzo na TV yako Dunia Abdalla Riziki, mmoja kati ya viongozi wa chuo hicho, ameonyesha hapa picha halisi ya kile kilichotokea.
Mie pamoja na wanafunzi na wafanyakazi wa ISTM tulikuwa ku ISTM leo magharibi. Wakati tulikuwa pale tukashtuka tu nje masasi inaanza lia pupu pupu pupu, lakini tukaona masasi iko inalilia tu pale vile ku ISTM, maana pale ku rond-point kabisa pembeni ya kibambazi ya ISTM. Basi tukaikala vile tu kidogo tukaona risasi moja inatobola inapiga kibambazi, inatobola kibambazi. Tiku tukaona mwanafunzi mmoja pale anaanza vuya damu. Tukasema mbona risasi inaingia? Heureusement que ça tuliingia mule si wote, masasi kaendelea, masasi iko inapigiwa, tukaingia mule muile classe yenyewe wale wanafunzi walikuwa wanasoma tukaangalia ule mwanafunzi, c'est vrai alikuwa anatoka damu, lakini ile risasi gisi ilipita mkibambazi ikakosa nguvu na ikumuingia, ilipita tu juu juu, akajichubula tu kidogo, abikukuwa vya grave sana. Vile njo wenye tuliasisteko na mabali ingine ilianguka anguka pale, mwa ilianguka kuese ikaswata mwanafunzi moja, heureusement que akukukua vraiment dégâts grave, na vile njo tulijua, njo tuliona hii magharibi. Ndio wakati hiyo masase ilianza kulia directement, ma activités zote zilimalizika na tukaacha, na nyuma ya hapo hakuna tena kie tuliendelesha saki ya masomo, tuli couper directement masomo na watu wote tukatoka, tukashindikiza kwanza ule mwanafunzi kwa hospitali, na kwa hospitali wakamwangalia, wakaona kama lisasi haikuingia mumwili, ilipita tu yulu kungozi ngozi, haina kidonda ya kutisha, vraiment haviko grave. Nilipenda kuambia wanafunzi kama hakuna suspension yote ya activité académique, wanafunzi barudie ku masomo, masomo iko, shughuli zote ziko sawa kawaida, hakuna shida yoyote, kila kitu kiko sawa, kinarudia tu normal. Kalikuwa tu ka perturbation ke kalipita pale ke hatukujua hata sie sababu yenye ilituma bapige masase, na mpaka sai sikuijua.
Mwisho ameomba kwa viongozi wa wazalendo kuweka mkazo zaidi juu ya hali ya kupiga risasi kiolela ndani ya mji wa Baraka ili kuepuka madhara mengi.
Sie kwa kweli tunaweza omba na kusii wakuu viongozi wa wazalendo wakuwe wanajaribu kuwaonyesha kama ile masase vraiment ni ya kupiga baadui, sababu sie ile masase sasa iko inalialia kila saa, sie wote hatuko bajeshi, iko inatutia mapanique, kuko benye hata matension zinaweza panda na watu wanakufa. Tunaomba kabisa wakuu viongozi wajaribu kujikaza sana kukerebesha wazalendo wenzetu ambao wanatulinda, wajaribu kuwa wanawakerebesha na kuwaambia kuhusu ile kupigapiga masase ovyo, kwa sababu inaweza ikaleta madhara. Kama leo hivi ilitafuta kuleta madhara, Mungu ndio alishinda. Heureusement que Mungu vraiment alishinda, ule mwanafunzi iko salama, lakini ingekuwa ingemuumiza kama sasa tunasema mambo mengine kama tumeenregistrer maafa.
Tukiwa tuko Baraka ni kwamba yametamatika Ijumaa ya tarehe 11 Aprili 2025 mafunzo kwa vijana na kina mama wa mji wa Baraka na tarafani Fizi kuhusu namna ya kutetea haki za madini kwa jamii ya mahali. Mafunzo yaliyotolewa na shirika la Femme Artisane de la Paix FAP kwa ufupi kwenye chumba cha mikutano cha Mama Nyashinde mjini Baraka. Akizungumza na TV yako Bi Louise Biaombe anayehusika na mipango ya mradi huo ameanza hapa kutoa malengo ya wao kutoa mafunzo yao kwa tabaka hizo za watu.
Sisi ni organisation Femme Artisane de la Paix, tunaweza sema shirika Femme Artisane de la Paix kwa ufupi tunaita FAP. Tunatumika ndani ya mji wa Uvira na mji wa Baraka pia na mu territoire ya Fizi, mu secteur ya Mtambala na Nganja. Tulikutanisha vijana na wamama wa ma structure zenye zina Lutter contre ma exploitation illicite ya maminerais mu secteur ya Mutambala na wengine ba muvile ya Baraka. Ni mara ya tatu tunakutanana nao, ni kwa sababu tunataka tucréer réseau moya yenye itakuwa inadili na mambo ile ya exploitation illicite ya maminerais. Wale watu watakuwa wakitetea société, kwa sababu tulicibler vijana, kwa sababu vijana biko parmi ba victime ya ile ma exploitation illicite. Vijana waprofite kitu ndani ya communauté, vijana wanakosa makazi, wanaingia ndani ya mambo sio faa kwa sababu hawahusishwi ndani ya gouvernance na pia hawahusishwi katika utatuzi wa mizozo yenye inahusika kwa ile ngambo ya secteur minier. Pia wamama nao wengi wanakumbwa na majanga ya hiyo secteur minier, lakini wale wamama hawafaidiki kitu. Ndio kwa maana tuliona tutumike nao, wao wanaweza saidia sana kubeba sauti mbele, kwa sababu ni watu ambao wanaathirika kwanza. Wakisimama watetee haki zao, ni watu wanaweza kuweza, kwa sababu wana nguvu fulani na wasukuma nguvu ile ni kutaka kujiokoa katika ile hali. Tulikuwa hapa kwa muda wa siku 3, tumeanza siku ya tatu na leo siku ya tano tumemaliza. Tunapashwa kufika kwa sababu tunafaidika, ni mambo yenye atatufaidisha, hatuwapi pesa, hatuwapi chochote kia ajabu, lakini ni mambo yenye wanajua ya kwamba wanapiganisha juu yao wajiokoe. Vijana ambao walibahatika kushiriki tunawaambia waendelee, wasichoke, wasiangalie influence fulani yoyote, lakini wapiganie ili haki zao zifike, haki za communauté, nao pia wakuwe inclus mu ma décision zinahusu gouvernance mu secteur minier. Pia na wale ambao hawakupata kufika hapa wawaunge mkono vijana wengine, ili ya kwamba kwa pamoja tufikie kufanya makubwa, wamama vile vile na wababa watushike mkono.
Mwisho, walioshiriki katika mafunzo hayo walishukuru vya kutosha shirika hilo la FAP kwa kuwa ni mara ya kwanza kupata mafunzo kuhusu haki za madini, kama alivyoeleza Padegol Malembe, mwenyekiti wa vijana mjini Baraka, akiwa mmoja kati ya washirika.
Tulikuwa mu atelier de formation yenye ilikuwa organisé na shirika FAP, Femme Artisane pour la Paix. Ilikuwa atelier juu ya réseautage, c'est-à-dire kutumika en groupe, koma watu wataweza tumika mu groupe, donc il faut éviter kutumika en solo, yani mtu mwenyewe moya letake muko watu mingi na mnapana mawazo fulani, ina permettre kupata mawazo ya watu mingi na kufa kitu kenye kinadumu na kia mzuri mu secteur ya madini wala mu secteur minier. Ma étude inaonyesha ya kwamba ba mama na ba jeune biko trop écarté, surtout bitu ya exploitation minière uswate uchimbaji madini. Shirika FAP ilisema ikuje iforme ba jeune na ba mama juu ya koma kuangalia kujiapproprier uchimbaji. Kazi ya uchimbaji madini ni kazi sasa na nyingine ndiyo ina mafaa, parce que leo musekta ya uchimbaji madini takuta wakina mama na vijana wanatupiliwa mbali sana, na hivyo ni haki yao. Sheria yenyewe ya Kongo inapatia watu wote haki ya kupartager wala kugabulana ressource wala utajiri wa nchi. Kulikuwa jeunesse ya Vila Baraka, jeunesse ya territoire ya Fizi, wakina mama wa Vila Baraka na wakina mama wa territoire ya Fizi. Tunashukuru sana shirika la FAP kwa ku orienter projet mwiyo sens, parce que tunaona shirika za mingi ni surtout mbitu ya ma violence sexuelle, ma VBG, mabitu ya ma agriculture, lakini ni mara ya kwanza kuona shirika ina jioriente mubitu ya uchimbaji madini, na tunawashukuru sana na tunawaomba wazidi kufanya jitihada zingine kutafuta bailleurs de fonds mu secteur ya uchimbaji madini.
Huko Uvira ni kwamba gavana makamu wa jimbo la Kivu Kusini Jean-Jacques Elakano atangaza kurejea kwa utulivu na shughuli katika bandari ya Kalundu mjini Uvira ambako ni makao makuu kwa muda ya jimbo la Kivu Kusini. Katika ziara rasmi ya kukagua miundombinu ya bandari ya umma ya Kalundu huko Uvira, gavana makamu wa jimbo la Kivu Kusini Jean-Jacques Elakano alitangaza siku ya Alhamisi tariki 10 Aprili 2025 kuwa usalama wa bandari hiyo sasa utahakikishwa na wanajeshi wa FARDC pamoja na taasisi zingine zenye mamlaka ikiwa ni pamoja na taasisi ya ujasusi. Akiwa ameandamana na viongozi wa mkoa wakiwemo waziri wa miundombinu George Kibonge Théophile, gavana alikagua miundombinu ya shirika la kitaifa la reli SNCC ambalo hivi karibuni lilishambuliwa na uharibifu. Alisisitiza umuhimu wa kulinda eneo hili la kimkakati na kubainisha kuwa tathmini hiyo itasaidia kuchukua hatua muhimu za kurejesha imani ya washirika wanaotaka kufufua miradi yao katika eneo hilo. Gavana makamu ambaye ni gavana kwa muda wa jimbo la Kivu Kusini Jean-Jacques Elakano alilaani matukio ya uporaji na uharibifu yaliyotokea baada ya Bukavu kutwaliwa na vikosi vya AFC M23 tarehe 16 Februari 2025. Wanajeshi wa FARDC waliokuwa wadhibitiwi pamoja na raia wanadaiwa kuhusika na matukio hayo yaliyosababisha mazingira hayo kutokuwa na usalama. Bandari ya umma ya Kalundu ni sehemu ya mradi wa ukarabati unaofadhiliwa na serikali ya Uholanzi kwa kiasi cha dola milioni 3 za Kimarekani. Mradi huo unatekelezwa na kampuni ya Trademark Africa na umewezesha ukarabati wa miundombinu ya bandari ikiwa ni pamoja na ujenzi wa jengo kubwa la ofisi, kuweka uzio wa eneo la SNCC pamoja na ufungaji wa taa za mtaa. Alihitimisha hayo Jean-Jacques Elakano akiomba msaada endelevu kwa ajili ya mradi huu muhimu. Tumalizie habari zetu na katika mkoa wa Tanganyika nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo tu ni kwamba kundi la kijeshi lilojulikana kama Fimbo na Fimbo limekubali mara moja kujiunga na mpango wa serikali wa upokonyaji silaha na kuachana na mambo ya kijeshi kwa hiari katika mkoa wa Tanganyika nchini DRC. Lida wa kundi hilo Bwana Michel Bintonto alikutana na viongozi wa mkoa wa Jumatano ya tariki 9 Aprili mwaka huu tarafani Kalemi. Wakati wa mkutano huo, Michel Bintonto ametoa baadhi ya silaha za moto, vifaa vya kijeshi na mishale ikiwa kama ishara ya vifaa watakavyovitoa, ikionyesha mwanzo wa kujitolea kwao katika mpango huo. Harakati hizo zilifanyika katika kijiji cha Mulange, kijiji kinachopatikana kwenye umbali wa kilomita 20 kusini mwa Kalemi katika usultani wa Tumbwe, kulingana na kitengo cha mawasiliano na habari za kijeshi mkoa wa Tanganyika. Wanamgambo hao walishutumiwa kuweza kufanya mauaji katika vijiji kadhaa ikiwemo kijiji cha Mulange, Koki, Mwaka na Kambilo. Kujiunga kwao kuna manufaa mengi hasa kuhusu kuimarisha ulinzi na usalama katika eneo hilo. Hadi hapo bila shaka ndipo tumefika mwisho wa taarifa habari katika lugha tukufu la Kiswahili.